Hilo pia mjumuishe kuelimisha watu. Kila mtu amlinde mtoto wake. Kuna wizi wa watoto na uchukuaji wa viungo na kadhalika. Kwa hiyo muwalinde watoto na tujilinde na sisi wenyewe. Hakikisha mtoto asiondoke mwenyewe, atapotea. Kuna majitu yanajifanya kwamba wanapata mali kupitia viungo vya watu. Kitu ambayo huwezi kupata mali, hata uende kwa waganga 1000 mzee, hamna mali ambayo unaenda kupata kwenye viungo vya watu. Nenda fanya kazi. Kama ufanyi kazi unategemea waganga, haki ya Mungu hautatajirika maisha yako. Hamna hiyo kitu. Si mtu akudanganya kwamba tukiwa kwa waganga ndio utapata sijui udiwani, ubunge, sijui urais, hakuna. Au sijui utatajirika, utajaza duka, sijui wateja watakuja, hakuna. Hiyo ni riziki. Ukiona wateja wamejaa, ni riziki yako tu Mungu amekuandikia. Eti unaenda kwa mganga ambaye anaishi kwenye nyumba ya tembe, unarudi nyuma, akwambia ingia kwa nyuma nyuma, ingia kwa nyuma nyuma. Wapi? Kwa nini yeye asitajirike? Wewe ujiulize kwamba kwa nini asitajirike? Kwa nini asijijengee nyumba ya nzuri kama hii? Awe na tembe tu. Alafu na wewe unaenda kukimbia kule kufanya haya. Hamna. Ingekuwa leo unaenda kumkuta tajiri anaishi kwenye ghorofa sehemu nzuri, ana magari, hataki hata senti yako. Hapo ningeweza kusema ala, anaweza akawa ni mganga kweli. Unaenda kwa mganga ana, yani hata yenyewe kula yenyewe hana uwezo wa kula, anakuambia leta kuku mweusi, unampeleka wapi na wapi. Sasa niombe mlinde watoto kwa ajili ya usalama wetu. Hatutaki kusikia kwenye jimbo letu watoto wanaobiwa.